Tumaini letu, Utoto Mtakatifu. Mtakatifu. Basi ndugu zangu ambao tumekusanyika katika viwanja hivi vya Kanisa Kuu la Roho Mtakatifu hapa Kondoa, ningependa kwa namna ya pekee, kwa niaba ya watoto wote wa Kondoa na kwa niaba ya watu wote wa Kondoa, kuwakaribisha katika jimbo letu ambalo kama mnavyofahamu ni moja kati ya majimbo mapya Tanzania. Jimbo letu lina umri wa miaka 11 mpaka sasa. Jimbo letu la Kondoa linatengenezwa na wilaya mbili, wilaya mpya ya Chemba pamoja na wilaya hii ya zamani kidogo ya Kondoa. Na wenyeji wa Kondoa pamoja na udogo wa wilaya hii ni wengi. Makabila labda makubwa ambayo mtakuwa mmewahi kuyasikia ni Warangi, tuna Wasandawe, tuna Waburunge, tuna Waalawi, tuna Wafyomi, tuna Wagogo, kuna Wambulu, kuna Barbaig na watu wengine. Kwa hiyo sisi wote kama Wanakondoa tukipenda kuwakaribisha hapa katika umoja wetu na nyinyi muweze kusikia ule umoja wa kitaifa. Sisi ni taifa moja na tunatambua kwamba tunu zetu ambazo tuliachiwa ni tunu zile za umoja, tunu za amani pamoja na tunu ya mapendo ambazo tuunganishe sisi kama Watanzania. Kama nilivyosema, jimbo letu bado ni changa na huenda mkaona mapungufu mengi, lakini basi hiyo ni sehemu ya kukua, na tunalishukuru sana Baraza la Maaskofu kwa kuweza kuleta kongamano hili hapa Kondoa ili basi kutupa na sisi nafasi ya kujifunza kuweza kufanya vitu kama hivi kwa siku za baadaye. Nipende kuwashukuru wazazi wote Tanzania ambao wameweza kutuamini sisi watu wa Kondoa na kuwatuma watoto wao kwa hizi siku tatu waweze kuja kuwa pamoja nasi. Nipende kuwashukuru mapadri na wale walezi ambao wameweza kuandaa watoto hawa kwa kipindi hiki. Tulipoambiwa mwaka jana kule Dar es Salaam kwamba jimbo la Kondoa liandae kongamano hili, kwa kweli nilikuwa na wasiwasi, lakini nilipokuja hapa na kuzungumza na Wakristu wenyewe wakasema kwa kweli jambo hili tunaweza kulifanya, na wamejitahidi kufanya kile walichokiweza kwa kupitia msaada wa Mungu, na kwa namna pekee basi leo hii tunalifungua rasmi kongamano hili. Kongamano hili lina ujumbe mzito kwa kweli, ule wa ushiriki na mazingira. Mtakumbuka kwamba mwaka jana tulikuwa na mkutano mkubwa wa maaskofu wa nchi za AMECEA, zile nchi 9, na tulikuwa tunazungumzia hilo hilo swala la mazingira, kwamba mazingira yetu, hali ya hewa, ardhi na vitu vingine vinazidi kuharibika ni kwa sababu ya shughuli zetu sisi wenyewe binadamu. Tunakata miti ovyo, hatutunzi mazingira, na haya mazingira yanazidi kuchafuka na kutuletea maradhi ambayo hapo mwanzo wala hayakuwepo. Ndio maana Baba Mtakatifu katika ile barua yake ya Laudato Si alisema kwamba dunia ndiyo nyumba yetu, na tusipoitunza nyumba yetu, kwa maneno mengine tunajimaliza wenyewe. Kwa hiyo katika kongamano hili nawaalika watoto mtafakari kwa makini hii mada ya mwaka huu kwamba ushiriki na mazingira. Mtambue kwamba mnao wajibu na maisha yenu ya kesho yanategemea sana tunavyolinda haya mazingira siku ya leo. Kwa hiyo mmekuja hapa kusali, kujiombea wenyewe, kuliombea taifa letu, tuweze kuweza kuwa watu wa kujali mazingira. Lakini pia naamini mmekuja hapa kuweza kuonyesha ule umoja wetu wa kitaifa kama watoto na kama nchi. Naamini mkitoka hapa sasa, kila mtu anatakiwa awe na marafiki kutoka walau haya majimbo 34 mengine.
Kesho na kesho kutwa ukienda Moshi, ukienda Mtwara, ukienda Iringa, basi unajua kwamba kulikuwa na rafiki mtoto wa kipapa uliyekutana naye hapa Kondoa. Nawaalika msikilize kwa makini vipindi vyote vitakavyotolewa hapa, ili mtakaporudi basi muwe wa misionari kule kwa watoto wengine na mpe ujumbe huo. Tumesikia katika Injili, Yesu aliwatuma wale mitume akiwaambia, enendeni ulimwenguni kote mpeleke habari njema. Na habari njema katika nyakati zetu ndio hili la kutunza mazingira. Tusipotunza mazingira tunajimaliza wenyewe. Utoto Mtakatifu.